Swala la pili, wale polisi walioamriwa na waziri kuhamishwa wameshahamishwa? Jamani, ninauliza RPC huko wapi? Wameshahamishwa hao watu? Njoo kaeleze hapo. Unajua lazima tushikamane tu wote. Waziri ameshatoa maagizo, au amekosea au amefanya ukweli, lakini ametoa maagizo. Wameshahama hao. Walikuwa wangapi? Walikuwa 9. Umeshawahamisha?
Mheshimiwa Rais, hao askari 9 sijapata majina yao mpaka hivi ninavyozungumza. Nikipata na wahamisha eneo.
Huyu amezungumza mpaka kwenye vyombo vya habari.
Nilikuwa safari ya mheshimiwa.
Ninakuuliza, ulipokuja hukupewa ripoti na yule uliyemwachia RPC yuko wapi?
Hajanipa ripoti mheshimiwa. Yuko kule nani Sumbawanga.
OCD wa hapa yuko wapi?
Ametoka amekwenda kufuatilia barabara.
Waziri, ulipokuwa ukitoa taarifa hizo alikuwepo nani? Alikuwa OCD. OCD alikuwepo na kaimu kamanda wa mkoa wa Rukwa.
Ndio.
Hawajakueleza chochote.
Hawajaniambia chochote. Mimi nasikia kwenye vyombo vya habari na mimi nijaribu kuwauliza.
Sasa uliposikia kwa nini hukuwaita na wewe ni RPC?
Nimewaita, wanasema majina yale hayo 9 hawajayapata.
Yaani OCD hajui watu waliowapanga kwenye kituo.
Mheshimiwa,
Sasa nataka nikueleze RPC.
ndio mheshimiwa.
Ila watu mnadharau sana eh. Unafikiri nikitamka sasa wewe unaweza ukaendelea kuwa RPC?
Hapana.
Sasa kwa nini waziri wenu wa mambo ya ndani ambaye nimemteua mimi ametoa maagizo hapa? Hii ni dharau gani? IGP yuko hapa? Tunaye IGP kwenye msafara? Hayupo. Sasa katekeleze maagizo haya kabla sijafika Sumbawanga.
Sawa.
Nikimaliza kufungua hapa naenda Sumbawanga. Nikifika Sumbawanga nipate taarifa umeshamaliza kutekeleza maagizo. Usipoyatekeleza nitatekeleza mimi yangu kwako OCD na yule uliyemwachia.
Sawa mkuu.
Na ndiyo maana mambo hayaendi, watu wanaonewa. Sitakubali katika kipindi changu watu kuonewa. La tatu, ninaambiwa kuna halmashauri ya Sumbawanga, si ndio? Na halmashauri ya manispaa. Ofisi zote hizi ziko Sumbawanga mjini na ziko ndani ya eneo la mita 200. Ilipoanzishwa halmashauri ya Sumbawanga vijijini, lengo lake lilikuwa ni kusogeza huduma kwa wananchi. Sasa kutoka hapa mpaka Tunduma ni kilomita 110. Kutoka hapa Laela kwenda Sumbawanga mjini ni kilomita 90 na kitu, nafikiri 95. Kwa hiyo huyu mkurugenzi akitaka kuwahudumia wananchi wa Laela lazima awe anatembea kilomita 95 kila siku kwenda na kurudi. Ofisa kilimo lazima atembee kilomita hizo kuja hapa. Ofisa mifugo lazima awe anakuja hapa. Nataka halmashauri ya Sumbawanga vijijini, District Council, ninafahamu mmejenga ofisi huko, muihame hiyo ofisi, mnahamia hapa Laela. Anayetaka ukurugenzi ahamie hapa, waje wapange hapa. Hatuwezi tukaenda kwa mchezo ya kipumbavu namna hii. Kama ilianzishwa hii halmashauri, sasa kama manispaa, meya na mkurugenzi wa manispaa anakaa mjini, Na mkurugenzi anayehusika na vijijini naye anakaa mjini. Kwa nini tulianzisha hii halmashauri? Tulianzisha ya nini? Palikuwa na logic ya nini ya kuianzisha? Wanalipwa mishahara wote wanakaa mjini. Anayetaka kukaa mjini akae, natoa mwezi mmoja. Anayetaka kazi aje akae hapa. Nataka hayo magari ya halmashauri yakae hapa, mtajua mnachagua wapi. Mkitaka mnajenga mahema mkae hapo hapo. Tumedekezana mno ndugu zangu. Huu mji mkubwa tu, ikiwa hata ofisi ya wilaya ya polisi imeanzishiwa hapa, ninyi mnasubiri kitu gani huko? Mheshimiwa Jafo, ndani ya mwezi mmoja nataka hao watendaji wako wa Sumbawanga District Council waje wakae hapa. Ambaye hataki kazi anataka kukaa mjini, fukuza moja kwa moja. Wasiniambie hakuna infrastructure, hakuna nyumba, hakuna nini. Watakazopanga hizi nyumba zitawasaidia wananchi wa Raila nao wapate hela za serikali. Raila oye! Raila oye! Na hii ndugu zangu ndiyo tatizo tulionalo. Taasisi nyingi zimepanga kwenye nyumba hata maeneo mengine, pamoja na kwamba majengo ya serikali yapo. Dar es Salaam pale serikali zimehama, lakini bado kuna taasisi bado zimepanga kwenye nyumba. Moja ya taasisi hiyo ni TANROADS. Nawapa siku 5 muwe mmeshahama kwenye ofisi yenu pale, mkatafute ofisi ya serikali. Nafikiri waziri umenielewa. Haiwezekani mkakaa kwenye mnapanga kwenye jengo lile la Airtel mnalipa bilioni mbili mbili kila mwaka. TANROADS imeanzishwa tangu mwaka 2000. TARURA ambayo iko chini ya waziri TAMISEMI wameshamaliza kujenga jengo Dodoma. TANROADS wao wanapanga. Mfugale uko wapi? Haya, ndani ya siku 5 wewe nakupa 5, sikupi hata mwezi, 5. Ukawaambie watu wako wa makao makuu wahamie kwenye majengo ya serikali yaliyoko Dar es Salaam. Lakini nitoe wito kwa taasisi zingine ambazo zimezoea kupanga na kutengeneza percentage. Taasisi zingine zote za serikali na mashirika ya umma yaliyopanga kwa mazungumzo ya percentage, mwezi mmoja wawe wameshahamia kwenye majengo ya serikali, unless pawe na sababu ya msingi, kwa sababu kuna taasisi zingine zinashindwa kujenga nyumba kwenye maeneo yao kwa sababu wana percentage kwenye nyumba za kupanga. Hatuwezi tukaendesha serikali kwa mtindo huo. Hili ni kwa taasisi zingine zote Tanzania. Kwa hawa wa halmashauri ya hawa, wao wanaweza wakapangisha jengo lao hilo na wao wakaja kupanga huku, lakini lazima wahamie hapa. Jamani, labda nimefanya kosa. Hamkunituma kuzungumza haya. Wangapi wamesema walinituma wakati nikiomba kura? Au hamtaki hapa pawe makao makuu? Ninyi hamtaki kuuza viazi na mahindi kwa wafanyakazi wa halmashauri? Raila oye! Raila oye! Sasa haya nafikiri yalikuwa ya jumla.
Yanakuja mengineyo. Ndugu zangu, nimekuja hapa kuwashukuru kwa kura nyingi mlizonipa, lakini niko hapa pia kwa ajili ya shughuli hii ya barabara. Ninaifahamu historia ya barabara hii, na hii barabara ya Tunduma Sumbawanga, kama kuna barabara zilinitesa nikiwa waziri wa ujenzi ni pamoja na hii. Wakati tunajenga madaraja yale 11, kuna daraja moja pale nafikiri linaitwa Chanji. Kila tulipokuwa tukilijenga, kesho yake mnalikuta limepanuka. Ndio ujue siri ya Wafipa. Mzee Mzindakaya anafahamu. Nasema uongo mzee wangu? Mvua inanyesha, mnapima spani ya barabara, mna design, mnaanza kumwaga zege. Kesho yake mnakuta mvua imenyesha, wala mvua hamjaiona imetokea wapi. Upana wa daraja umeshapanuka. Kwa hiyo vile vyuma mlivyovitengeneza vinadumbukia tu ndani. Hii ni historia ya ukweli ya watani zangu wa Fipa. Ndio maana hata napozungumza hapa nazungumza kwa tahadhari kweli. Unaweza ukakuta haya mawingu yameandaliwa kwa mtu fulani.